زاكيا يكون عدة لنا يوم اللقاء إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa tunaendelea kutabaruk na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa bado tumo ndani ya Suratun Nisa'i. Jana tulisimama katika aya isemayo am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadlihi faqad atayna ala Ibrahima al-kitaba wal hikma wa atainahum mulkan adhima. Hiyo ni aya ya 54, na ili tuweze kuunganisha na aya ya leo tuanze hapo. Tulisema jana Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anaeleza husda ya Mayahudi, hasad, roho mbaya waliokuwa nayo juu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kumpinga kwao mtume, kuwakataa masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam, chimbuko lake na asili yake ni husda, ni roho mbaya. Na mtu anayekuchukia kwa roho mbaya ni mbaya sana, ni adui mkubwa kuliko yule ambaye mmekwaruzana tu kidogo akatengeza chuki katika nafsi yake. Nasa, hao Mayahudi hawana lolote isipokuwa wanamhusudu mtume sallallahu alayhi wasallam. Annasa, tukienda na tafsiri ya Abdullah ibn Abbas, habru hadhihi al-umma, neno annasa ni annabii sallallahu alayhi wasallam. Am yahsuduna an-nasa ay bal yahsuduna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam wa ashabahu, bali Mayahudi wanamhusudu mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake ridwanullahi ta'ala alayhim. Masahaba ridwanullahi alayhim wao ndio waliotubebea huu Uislamu, wameupokea kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, na wao wakawafundisha waliokuja baada ya wao ambao wanaitwa tabi'in, wakaja tabi'i tabi'in mpaka Uislamu unatufikia sisi. Wanamhusudu mtume sallallahu alayhi wasallam ala ma atahumullah, kwa kile ambacho Allah alichowapa hao watu, kwa maana mtume na sahaba zake, ambayo ni Qur'an. Tulisema jana Mayahudi walikuwa wanadhani kwamba mtume wa mwisho atatoka kwao. Walipoona ametoka kwa Waarabu wakaanza kuwafanyia husda. Kwa nini mtume atoke kwao? Kwa nini mtume atoke kwa Waarabu? Kwa hiyo husda ilianza hapo. Allah azza wa jalla anawaambia faqad ataina ala Ibrahima alkitaba wal hikma, na kwa hakika tumewapa familia ya Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Ala Ibrahima bimaana dhurriyatahu, kizazi cha Ibrahim. Na tulisema Ibrahimu ndiyo abul anbiyai, ndiye baba wa manabii. Mitume wote wametoka kwa Nabii Ibrahim.
Na kupitia Nabii Ibrahima ndiyo tunawapata mitume wa Bani Israil, Nabiullahi Daud, Nabiullahi Sulaiman, Nabiullahi Isa, Nabiullahi Musa na wengine, Nabiullahi Ishaqa, Yaqub, Yusuf, wote hawa ni katika wana wa Israil. Kwa hiyo Allah azza wa jalla anawaambia Mayahudi, faqad ataina ala Ibrahima, kwa hakika tumekiipa kizazi cha Ibrahim alkitab, tumewapa vitabu, walhikma, tumewapa utume, wa atainahum mulkan adhima, na tumewapa ufalme mkubwa. Sasa leo tunaanza aya 55. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema faminhum man amana bih, faminhum, miongoni mwa hao Mayahudi, faminhum ay faminal yahud, hiyo dhamir inarudi kwa Mayahudi. Faminhum man amana bihi, miongoni mwa Mayahudi kuna waliomuamini Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faminhum man amana bihi ay minal yahudi man amana bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika Mayahudi wapo wale waliomuamini Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama vile akina Abdullahi ibn Salam, kina Safiya bint Huyai. Safiya bint Huyai alikuwa ni mke wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa mwanamke huyu wa Kiyahudi ambaye alislimu na Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuoa. Lakini pia walislimu hata familia ya huyu mama. Kwa hiyo anasema faminhum, miongoni mwa hao Mayahudi, ay faminal yahud, miongoni mwa Mayahudi, man amana bihi ay man amana bi Muhammadin, kuna waliomuamini Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa hum qillatun qalila, lakini hao ni wachache sana. Mayahudi walio wengi walimpinga Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini Mayahudi wachache walimuamini na wakamkubali Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa minhum, na miongoni mwa Mayahudi wengine, man sadda anhu, kuna wale ambao waliopuuza imani na kutomuamini Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sadda anhu bimaana a'rada, walipuuza. Falam yu'min, hawakumuamini Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa humul kathra, na hao ni wengi sana. Na ndio maana katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema faminhum muhtadin, katika hao Mayahudi kuna walioongoka, wa kathirun minhum fasiqun, lakini wengi katika Mayahudi wameiacha taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema faminhum, miongoni mwa hao Mayahudi, man amana bihi, kuna wale waliomuamini Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa minhum, na katika hao Mayahudi, man sadda anhu, kuna wale waliompuuza Mtume na wakawa hawapo tayari kumuamini. Wakafa, na yatosha. Wakafa, na inatosha kabisa, bijahannama sa'ira, yatosha kabisa hao moto wa Jahannam wenye muwako mkali. Wakafa bijahannama, na unawatosha Mayahudi waliomkataa Mtume moto wa Jahannam, sa'ira, ulio na muwako mkali. Ay kafa binnari almusaira, yatosha moto wenye muwako mkali, uqubatan lahum, kwa adhabu yao, ala kufrihim, juu ya ukafiri wao, wa inadihim, na ukaidi wao. Ndio tafsiri ya wakafa bijahannama sa'ira, yatosha kabisa kwa Mayahudi moto wa Jahannam wenye muwako mkali.
Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumaliza maelezo hayo anatueleza kile alichowaandalia makafiri miongoni mwa makemeo na adhabu kali. Anasema innal ladhina kafaru biayatina, hakika wale ambao waliozipinga aya zetu, walioipinga Qur'an ndo ayatina. Innal ladhina kafaru, hakika wale ambao waliopinga na waliokufuru ayatina, aya zetu, wakasema Qur'ani si chochote si lolote. Makuraishi walimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuisema Qur'ani kwamba ni asatirul awwalin, ni vigano vya watu wa kale, historia na hadithi za watu wa zamani, hamna jambo, si maneno ya Allah. Waqalu asatirul awwalin iktatabaha fahiya tumla alayhi bukratan wa asila. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anawasomea Makuraishi hii Qur'ani, alikuwa kila anapowasomea wanamwambia asatirul awwalin, hiyo Qur'ani si lolote, si maneno ya Allah bwana. Mungu hawezi akakuteremshia mtu kama wewe, kwanza fakiri, maskini, huna hadhi yoyote, umezaliwa yatima, alafu eti wewe uletewe habari kutoka mbinguni. Mungu huyo hana kazi ya kufanya. Asatirul awwalin, hii Qur'ani ni vigano vya watu wa kale. Iktatabaha, ameandikiwa Muhammad, fahiya yuqra'u alayhi, anasomewa bukratan wa asila. Iktatabaha fahiya tumla alayhi, anasomewa Muhammad asubhi na jioni. Sasa ndiyo hii aya inasema hapa, innal ladhina kafaru biayatina, hakika wale ambao waliozipinga aya zetu, walioipinga Qur'ani yetu, saufa nuslihim nara, muda si mrefu tutawaingiza ndani ya moto. Saufa nuslihim nara, muda si mrefu tutawaingiza ndani ya moto. Hii ndiyo akiba, ndiyo hatima ya yule mwenye kuipuuza na kuipinga Qur'ani. Yoyote atakayesema Qur'ani si kitabu cha Allah, akasema Qur'ani bwana maneno ya Waarabu, huyo ni kafir. Kuanzia hapo amekufuru na moto wa Jahannam unamsubiri kama hakutubia. Qur'ani hii ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio maana anasema innal ladhina kafaru biayatina. Na neno ayatina, Qur'ani thamani yake hata aya moja, sio lazima ukidharau kitabu chote, hata kama utaidharau aya moja, wewe unapewa hukumu ya kuidharau Qur'ani, kwa sababu msingi wa Qur'ani yote umejengwa kwa aya moja moja, aya moja ya pili mpaka zinafika 6,000 na inakamilisha Qur'ani yote. Kwa hiyo ukidharau aya moja na ukasema maneno haya si ya Mwenyezi Mungu, au ukasema maneno haya bwana kwa ulimwengu tuliokuwa nao yamepitwa na wakati, wewe kuanzia hapo ni kafir, unaikanusha Qur'ani, unayapinga maneno ya Allah. Kwa hiyo anasema innal ladhina kafaru biayatina, hakika wale ambao wenye kuzipinga aya zetu, saufa nuslihim nara, ay saufa nudkhiluhum naran adhima, muda si mrefu tutawaingiza ndani ya moto mkubwa. Saufa nudkhiluhum naran adhima, muda si mrefu tutawaingiza ndani ya moto mkubwa. Haila, neno adhima, haila maana yake ni moto unaotisha, unaripuka. Na wanasema kila wanapoingizwa wanadamu ndipo moto unapokuwa mkubwa zaidi, kana kwamba ndiyo unachochewa. Sifa ya moto huu, tashwi alwujuha, unababua nyuso. Tashwi alwujuh, unababua nyuso. Waljulud, na ngozi, ndio sifa ya moto huu.
Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema kullama nadijat juluduhum, kila pale zinapowivya ngozi zao. Kullama nadijat juluduhum, kila pale zinapowivya ngozi zao, badalnahum juludan ghairaha, tunawabadilishia ngozi zingine. Na ndio maana kule katika Suratul A'la, sabbihisma rabbikal a'la, Allah anasema thumma la yamutu fiha wala yahya, kisha hawatakufa ndani ya huo moto wala hawatakuwa hai, kwa sababu machungu mara nyingi hupatwa katika ngozi. Kwa hiyo ngozi ile inapoungua na ikaisha, Allah subhanahu wa ta'ala anaotesha ngozi nyingine ili ile adhabu iendelee, machungu ya adhabu mtu aendelee kuyapata, kwa sababu moto ni adhabu, na Allah subhanahu wa ta'ala hakutaka mwanadamu akishaingizwa ndani ya moto faliyadhu billahi amalizike kabisa. Akishamalizika maana yake adhabu itakuwa tena haipo. Sasa ile adhabu isiishe kwake, anageuziwa ngozi. Ikitoka ngozi hii ikishaungua inaletwa nyingine, ikishaungua hii inaletwa nyingine, ikishaungua hii inaletwa nyingine. Ndiyo maana Allah azza wa jalla anasema kullama nadijat juluduhum, kila pale zinapowivya ngozi zao, badalnahum juludan ghairaha, tunawabadilishia ngozi nyingine. Lengo nini? Liyadhuqu aladhaba, ili waendelee kuonja adhabu. Liyadhuqu aladhaba, ili waendelee kuonja adhabu. Anasema kullama inshawat juluduhum, kila pale zinapoungua ngozi zao, zinapobabuka ngozi zao, wahtaraqat ihtiraqan tamma, na zikaungua tiki tiki, zikaungua zote, badalnahum juludan ghairaha, tunawabadilishia ngozi nyingine, liyaduma lahum alamul adhab, ili yale machungu ya adhabu yapate kuendelea. Al-Imam Hasan al-Basri rahmatullahi alayhi anasema tunlajuhumun nar, moto utaziunguza hizi ngozi zao, fil yaumi, ndani ya siku moja, 70,000 marra, mara 1,000. Ngozi ya watu wa motoni itakuwa inaungua mara 1,000 kwa siku moja. Kullama aklatuhum, kila pale moto unapozishambulia na kuzila zile ngozi, qila lahum, wanaambiwa udu, rudini kama mulivyokuwa. Faadu, wanarudi kama kanu, kama vile walivyokuwa. Ngozi inashambuliwa na moto mpaka mwisho. Malaika wanatoa amri, rudini kama mulivyokuwa awali. Kwa hiyo miili ya watu wa motoni inarudi kama ilivyo. Moto unaanza tena kuteketeza ngozi, unateketeza mpaka mwisho, amri inatolewa tena. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Sasa unaweza ukajiuliza ukubwa wa ngozi hii ukoje mpaka inafika pahala inaliwa, inarudi tena, inaliwa, inarudi tena, na kuwaje? Al-Imam Ar-Rabi'u anasema jildu ahadihim 40 dhiraa, ngozi ya mmoja wao ni dhiraa 40. Yani kutoka katika ngozi mpaka unaipata nyama ya ndani kuna dhiraa 40. Piga dhiraa ya kwanza, ya pili, ya tatu, dhiraa 40. Hiyo ndiyo ngozi ya mtu wa motoni. Jildu ahadihim, ngozi ya mmoja wao 40 dhiraa, ni dhiraa 40. Wa batnuhu law wudia fihi jabalun, na tumbo la mtu wa motoni kama ingewekwa mlima juu ya tumbo hilo, la wasaahu, mlima ungeliuenea. Kwa hiyo ina maana hii ni kusema kwamba watu wa motoni siku ya Kiyama, faliyadhu billahi min dhalika, miili yao haitakuwa kama hii yetu. Na ndio maana kule katika suratu Ibrahim Allah anasema yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat, Siku ambayo ardhi itabadilishwa itakuwa sio ardhi hii, mbingu nayo itabadilishwa itakuwa sio mbingu hiyo. Kwa hiyo kutakuwa na mabadiliko makubwa siku ya Kiyama, kiasi ambacho watu wa motoni, mtu tumbo lake ukiuweka mlima juu unakaa. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kullama nadijat juluduhum, kila pale zinapoungua ngozi zao na kuivya vizuri, badalnahum juludan ghairaha, tunawabadilishia ngozi zingine zisizokuwa hizo. Lengo ni nini? Liyadhuq aladhab, ili waendelee kuionja adhab. Liyadhuqu aladhaba, ili waendelee kuionja adhab. Inna Allaha kana azizan hakima. Inna Allaha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, kana amekuwa azizan, ni mshindi, hakima, mwenye hikma. Ai azizun la yamtani'u alayhi shay'un, Allah ni mshindi, hakuna kitu kinachomzuia. Hakimun, Mwenyezi Mungu ni mwenye hikma, la yu'adhibu illa bi'adlin, hatoi adhabu isipokuwa kwa uadilifu. Hiyo ndiyo maana ya kusema inna Allaha kana azizan hakima, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekuwa ni mshindi asiyeshindwa na kitu chochote, mwenye hikma, anaadhibu kwa uadilifu. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema walladhina amanu wa amilu salihat, na wale ambao walioamini na wakayatenda matendo mema. Tabia ya Qur'ani inapozungumza watu waovu na masiri yao na hatima yao, alafu anakuletea Mwenyezi Mungu sifa za waja wema na hatima yao, ili wewe mwenyewe upate kupima unataka kwenye kundi la watu waovu au unataka uwe katika kundi la watu wema. Aya ile ya mwanzo Mwenyezi Mungu amesema innal ladhina kafaru biayatina sawfa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhab. Pale Mwenyezi Mungu amezungumza hali itakayowakuta watakaopinga aya za Qur'an, watakayoipinga Qur'an, hatima yao, masiri yao, mwisho wao ni moto. Anakuletea aya nyingine ya kukueleza hatima ya waja wema, wale waliomwamini Allah na wakatenda mema. Je, na wao hatima yao ikoje? Hapa ili wewe mwenyewe uteue wapi kwa kwenda. Kwa hiyo anasema walladhina amanu, na wale ambao walioamini. Imani tu peke yake haitoshi. Waamilu salihat, na wakafanya matendo mema. As-salihat ni yale matendo yanayofaa, yanayofaa kwa Mwenyezi Mungu, yanafaa katika jamii, yanafaa katika ustawi wa mwanadamu, ndio as-salihat. Walladhina amanu, na wale ambao walioamini, waamilu salihat, na wakayafanya matendo mema. Sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, sanudkhiluhum, tutawaingiza hao jannatin, kwenye mabustani, mabustani ambayo tajri min tahtiha al-anharu, bustani zitakazokuwa zinatiririka chini yake mito mbalimbali. Anhar ni jamu ya nahar. Katika suratu Muhammad kule Mwenyezi Mungu ameitaja hii mito, akasema kuna anharu min asalin musaffa, kuna mto wa asali iliyochujwa safi kabisa. Lakini pia kuna anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu, kuna mito ya maziwa ambayo ladha yake haijaharibika, haijachacha. Lakini pia kuna anharun min ma'in ghairi asin, kuna mito ya maji, maji yake hayana asili ya chumvi chumvi wala mabadiliko ya aina yoyote.
Lakini pia kuna anharun min khamrin, kuna mito ya pombe, ladhatin lisharibin, pombe ambayo yenye ladha kwa watakaokunywa. Sio pombe hii ya duniani, ukinywa mdomo unaungua na afya inaathirika. Na usishangae kuwa kwa nini peponi kuna pombe. Pombe ya peponi siyo hii yenye kuharibu akli. Pombe ya peponi ni ile ambayo yenye kuleta ladha kwa watu, haiharibu akli, haimfanyi mtu ajitambui. Kwa hii ndiyo mito ambayo ameizungumza hapa kwamba walladhina amanu wa amilu salihat, na wale ambao waliomuamini Allah subhanahu wa ta'ala na wakayafanya matendo mema, sanudkhiluhum jannatin, wallahi tutawaingiza hao ndani ya mabustani, ndani ya pepo. Pepo hiyo tajri min tahtiha al-anhar, itakuwa inatiririka chini yake mito mbalimbali. Khalidina fiha abada, watabaki ndani ya hiyo pepo milele, hawatatoka. Khalidina fiha ay makithina fiha, watabaki ndani ya hiyo pepo abada, milele, hawatatoka. Imamu anasema hadha ikhbarun amma ali suada, maelezo haya ni kutoa taarifa ya hatima ya waja wema. Ai sanudkhiluhum jannatin tajri, tutawaingiza kwenye mabustani yanayotiririka, fiha, ndani ya hiyo bustani, al-anharu, mito, fi jamii fijajiha, katika njia zake. Fijaj ni njia za yale mabustani, wa arjaiha, na zile pande pembezoni mwa mabustani kuna mito mbalimbali inazunguka. Na nyinyi mnashuhudilia leo watu wanatamani kujenga fukweni mwa bahari. Mtu nyumba yake anaijenga kwenye fukwe ya bahari. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya hizi pepo ameweka mafukwe, ameweka fukwe za mito, mito ambayo ni starehe kwa yule atakayeingia peponi. Lakini pia hapa tunafunzwa, hata kama unatafuta shamba, tafuta eneo lenye maji ambalo kwanza utapata kulima kilimo cha muda mrefu, na pia kwa uwepo wa maji unaweza ukalima kilimo cha muda mfupi, mboga mboga, nyanya na hivi na hivi. Kwa hiyo usiende kununua shamba eneo ambalo lenye ukame, hata maji halina. Maji yana umuhimu mkubwa. Lakini kingine tunachojifunza hapa, umuhimu wa kuhifadhi mazingira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka mazingira mazuri kwa mwanadamu. Peponi kuna mazingira mazuri ambayo yanayomwezesha mwanadamu kupumzika na roho yake na nafsi yake kutulizana. Kwa hiyo pia ndani ya aya hii tunapata faida, umuhimu wa kuhifadhi vyanzo vya maji, umuhimu wa kuhifadhi mazingira. Kwa hiyo anasema tajri fiha al-anharu, kutakuwa kunatiririka kwenye hizo bustani mito, fi jamii fijajiha, katika zile njia zake, wa arjaiha, na pande zake za peponi, haithu shau wa aina aradu muqimina fil janna, popote pale wanapotaka watakuwa wanaishi na kubaki ndani ya pepo, la yamutuna, hawatakufa. Ndio maana ya kusema khalidina fiha abada, watabaki ndani ya hiyo pepo milele, kwa maana kwamba peponi tena hakuna masala ya kufa. Mtu akishaingia peponi huyo atapata uhai abadal abidin, atakuwa na uhai wa milele, hakuna kutoka na wala hakuna kufa. Allah azza wa jalla anasema lahum fiha, wanastahiki humo ndani ya pepo, lahum fiha azwaj, wanastahiki ndani ya hizo pepo wake, lahum fiha azwajun mutahhara, wanastahiki Ndani ya hizo pepo wake waliotaharika. Lahum fil janna, wana watakaoingia peponi, wana humo peponi, zaujati mutahharat, wanawake waliotaharika. Wametaharika min al-aqdhari, kutokana na uchafu, wal adha, al-aqdhar na al-adha maana yake ni moja, uchafu. Al-Imam al-Mujahid anasema mutahharatun min al-bawl, wametaharika na haja ndogo. Hawa wanawake wa peponi watakuwa hawaendi msalani kwa ajili ya haja ndogo. Wal haidhi, na wala hawatakuwa na haidhi. Wan nukham, hawatakuwa na makohozi. Walbuzaq, hawatakuwa na mate. Walmani, watataharika na mbegu ya uzazi. Walwaladi, watataharika na watoto, watakuwa hakuna kuzaa. Mbegu ya uzazi ni uchafu, mtoto anazingatiwa ni uchafu, kwa sababu wakati mwingine analia, anajisaidia na hivi na hivi, ni kero. Sasa vitu vyote hivi kwa wanawake hawa peponi hawatakuwa navyo. Ndio maana Allah akasema lahum fiha azwajun mutahhara, wana wao ndani ya hiyo pepo wake waliotahirika. Azwajun mutahhara, wake waliotaharika. Wametaharika na nini? Ni na haya yaliyotajwa hapa. Hakuna kutoka jasho, sababu jasho ni uchafu. Wanawake wa peponi hurun ain, hawana jasho, hawana haidhi, hakuna haja ndogo. Wanudkhiluhum, na tutawaingiza hao. Wanudkhiluhum, na tutawaingiza hao waumini waliomwamini Allah na wakatenda mema, dhillan dhalila, tutawaingiza kwenye kivuli kisichokuwa na mwisho. Dhillan dhalila, kivuli kisichokatika. Duniani kuna kivuli, lakini baada ya muda unakuta likija jua kivuli kinaondoka. Lakini kivuli cha peponi ni kivuli kisichokatika. Ndio maana ya Allah azza wa jalla kusema wanudkhiluhum, na tutawaingiza hao waumini dhillan dhalila, ay dhillan daiman, kivuli chenye kudumu. La tansikhuhu shamsu, jua halitaweza kukiondoa kivuli hicho. Wala harra fihi, na wala kutakuwa ndani ya hicho kivuli hakuna joto. Wala bard, wala hakuna baridi la kuumiza. Hiyo ndio maana ya aya hiyo. Tuirudie aya hiyo, walladhina amanu wa amilu salihat, na wale ambao walioamini na wakayatenda matendo mema, sanudkhiluhum jannatin tajri, tutawaingiza kwenye mabustani yanayotiririka, min tahtiha, chini yake, al-anharu, mito mbalimbali, khalidina fiha abada, watabaki ndani ya hiyo pepo milele. Lahum fiha azwajun, watastahiki na watapewa ndani ya hiyo pepo, watapewa wake. Lahum fiha azwajun, watapewa wake ndani ya hiyo pepo, mutahharatun, waliotahirika, waliosafika, wasiokuwa na aina yoyote ya uchafu. Na hii ni kutaka kusema wanawake wa duniani wanatofautiana na wanawake wa peponi. Wanudkhiluhum, na tutawaingiza hao waumini, dhillan dhalila, kwenye kivuli kisichokatika, kwa maana kivuli kisichokuwa na jua wala joto. Aya inayofuatia katika darsa ya mwaka wa jana tulizungumza sababu ya kuteremka kwake, kwa sababu tafsiri hii ya mwaka huu tumerudi nyuma sana. Mwaka jana tulisema aya hii inayokuja, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha Wa idha hakamtum baina an-nasi an tahkumu bil adli inna Allaha ni'ma ya'idhukum bihi inna Allaha kana sami'an basira. Aya hii imepokelewa anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam lamma dakhala Makka yawm al-fath, Mtume alipoingia Makka siku ile ya fathu Makka, aghlaqa Uthman ibn Talha bab al-Kaaba. Mtu mmoja anaitwa Uthman ibn Talha aliufunga mlango wa al-Kaaba ili Mtume asiingie, kwa sababu kuingia ndani ya al-Kaaba ni sharafu, ni utukufu. Waarabu Makuraishi walikuwa hawamuingizi mtu ndani ya al-Kaaba asiyekuwa na hadhi. Kwa hiyo wakaona Muhammad kumzuia kwake wafunge mlango wa al-Kaaba asipate nafasi ya kuingia ndani ya al-Kaaba. Wasaida as-satha, wasaida as-satha, huyu Uthmanu ibn Talha akapanda juu ya sakafu ya al-Kaaba. Wa aba an yadfa al-miftah, akakataa kuitoa funguo li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kumpa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqala, na akasema sababu ya kukataa kutoa ufunguo, akasema lau alimtu annahu rasulullah, lau ningelijua kwamba wewe ni mtume wa Allah, lam amna'ah, usingekuzuia. Kilichotokea, falawa Aliyu yadahu, Ali akamuendea Uthman akamkunja mkono wake. Falawa Aliyun yadahu, Ali akaukunja mkono wa Uthman ibn Talha, wa akhadhahu minhu, akachukua kutoka kwake ufunguo. Wa fataha babaha, akafungua mlango wa Kaaba. Fadakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaingia ndani ya Kaaba. Wa salla rak'ataini, akasali rakaa mbili. Falamma kharaja, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotoka ndani ya Kaaba, amara Aliya, alimpa amri Ali an yarudda almiftaha ila Uthman ibn Talha, arejeshe funguo kwa Uthman ibn Talha. Wayataadhar ilaihi, na amuombe samahani kwa kumkunja mkono wake. Faqala lahu Uthman, Uthmani akamwambia Ali, adhaita wa akrahta, umeudhi na kukera. Thumma jiita tatarafaqu, kisha unakuja kuomba msamaha. Kwa hiyo aya hii tunayotaka tuanze, chimbuko lake na sababu yake ni funguo ya Al-Kaaba. Baada ya kuteremka aya hii, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, funguo ikarudishwa tena kwa Uthmanu ibn Talha, pamoja ya kuwa yeye alikuwa ni mushrik, si Muislamu. Kwa hiyo Allah anasema inna Allaha ya'murukum, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anawaamrisheni an tuaddu al-amanati, kuzitekeleza amana, ila ahliha, kuzikabidhi amana kwa wenye amana zao. Na hii kwa mfano, mtu alifiwa na ndugu yake, huyo aliyefariki kaacha watoto wadogo na mali, wewe ukakabidhiwa mali, bwana, hizi mali ziangalie, kwa sababu hawa watoto ni wadogo, wakishafikia umri wa baligh wakabidhi mali zao. Hizi mali ambazo zipo chini ya usimamizi wako ni amana. Unatakiwa ukishafika wakati wa baligh kwa hawa watoto mayatima, wakabidhiwe amana yao, usiendelee kuzing'ang'ania wewe. Inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, Allah anawaamrisheni, ni amri. Allah anawaamrisheni kuzitekeleza amana, kuzirudisha amana ila ahliha, kwa Kwa wenye amana zao, wale wenye amana zao. Kama uliazima kitu, kama ulichukua kitu, basi watakiwa hicho kitu baada ya matumizi ukirejeshe kwa mwenye kitu chake. Na hayo maelezo yanawahusu wale wote waliokuwa baligh. Imamu anasema alkhitabu amun lijamii almukallafin, maelezo hayo yanakusanya kwa wote waliokuwa baligh. Allah anaendelea kusema wa idha hakamtum baina nnas, na pale mnapotoa hukumu kati ya watu, mnapohukumu kati ya watu. Na aya hiyo inawahusu wale viongozi mahakimu waliopewa dhamana ya kutoa hukumu na kusimamia sheria. Allah anasema wa idha hakamtum baina nnasi, na mnapohukumu kati ya watu, antahkumu bil adli, hukumuni kwa uadilifu, msiwe na upendeleo, msiwapendelee watu na wengine mkawadhulumu. Wa idha hakamtum baina nnas, na pale mnapohukumu kati ya watu, antahkumu bil adli, ay wa ya'murukum an ta'dilu baina nnasi fi ahkamikum, ndio tafsiri yake. Ay wa ya'murukum, na Allah anawaamrisheni, an ta'dilu baina nnasi, kufanya uadilifu kati ya watu, fi ahkamikum, katika hukumu zenu. Hata kama wewe mzazi unapoamua kuwagawia watoto wako kitu fulani kama shamba, unawagawia viwanja, basi jitahidi sana kuwa muadilifu. Kila mtoto mpe ukubwa wa kiwanja sawa na wale wengine, kwa sababu kupitia huo uadilifu utakaofanya wewe mzazi ndio utakaojenga mapenzi kati ya hawa watoto. Mzazi akishaonesha ubaguzi na upendeleo kwa watoto wake, maana yake anakwenda kusambaratisha hichi kizazi. Kwa hiyo Allah Azza wa Jalla anasema wa idha hakamtum baina nnas, na pale mnapohukumu kati ya watu, antahkumu bil adli, toweni hukumu kwa uadilifu bila ya upendeleo. Inna Allaha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, ni'ma ya'idhukum bih, neema ya kitu ni hicho anachowapeni mawaidha. Inna Allaha, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni'ma ya'idhukum bihi, neema ya jambo ni hilo analowapeni mawaidha. Hayo mawaidha na hayo maonyo anayowapeni ndiyo bora ya jambo, kwamba muwe waadilifu katika kutoa hukumu. Ay ni'ma shay alladhi ya'idhukum bihi, neema ya kitu ni hicho ambacho Allah anachowapeni maonyo. Inna Allaha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, kana samian basira, amekuwa ni mwingi wa kusikia mwenye kuona. Inna Allaha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, kana samian basira, amekuwa ni mwenye kusikia tena mwenye kuona. Imamu anasema fihi wa'dun wa wa'id, ndani ya maelezo hayo kuna kutoa ahadi, lakini pia kuna kutoa makemeo. Ay sami'un li aqwalikum, Allah anazisikia kauli zenu. Basirun bi af'alikum, Allah anayaona matendo yenu. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakufichikani kitu chochote. Insha Allah leo tusimame hapa kwa sababu leo ni Ijumaa, sauti tumetumia sana katika khutba. Tumeona tusipite siku ya Ijumaa lau kidogo tabaruku na Qur'ani. Insha Allah tusimame hapa ili tuje kuanza kesho. Ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa atii'u ar-rasul. Wanasema ukipata aya moja leo hadi ikiisha Ramadhani aya 30 sio chache hizo. Kwa hiyo tulizopata insha Allah Mwenyezi Mungu atutie baraka katika Ramadhani yetu na funga yetu. Naam, kama kuna mtu anaswali basi tutumie fursa hii japo mawili matatu.
Naam Sheikh. Wa alaykum salaam.
Swali langu liko hapa kwenye lahum fiha azwajun mutahhara, kwamba tunaona Qur'ani kwenye aya nyingi inakuja sana inamzungumzia mwanaume.
Naam. Ndio.
Hii ina maana gani hasa? Yaani kila aya kama hapa tunaona kwamba sisi wanaume kuna wanawake huku. Je, vipi kuhusu wanawake wao?
Kwa kweli kama unavyosema, ukiangalia kwa jicho lililokufa unaweza ukaona kama vile Mwenyezi Mungu anawapendelea wanamume, lakini kwa hakika wanawake ni shaqaiqur rijal. Wanawake hawa ni sehemu ya wanamume, na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amewaumba wanawake kwa ajili ya wanamume. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Yani utulivu wa mwanamume unapatikana kwa mwanamke. Mungu hakusema kwamba wanawake wanatulizana kwa wanamume. Usikii kwamba mke yule bwana kashikwa na mumewe, ila utasikia mume yule kashikwa na mkewe, afurukuti. Hii ina maana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawa wanawake kawafanya ndiyo tulizo la wanamume. Mwanamume anatulizana kwa mwanamke, na utakuta harakati nyingi za mahitaji kati ya hizi jinsia mbili. Sehemu kubwa ya mahitaji utamkuta mwanamume ndiye anayemhitajia mwanamke. Atatoa mahari, atajenga nyumba nzuri, atatafuta mke, yani yeye ndiye muhitaji. Ni tofauti sana ukamkuta mwanamke anahitaji mwanamume, ni nadira. Kwa hiyo kwa sababu hii ya kuwa mwanamume kaandaliwa huyu mwanamke, na mwanamume hawezi kuishi peke yake bila ya mwanamke, ndiyo maana ikaonekana kana kwamba huyu mwanamke kaandaliwa ni starehe kwa mwanamume, na ndiyo maana aya nyingi utakuta lahum fiha azwajun mutahhara. Lakini lingine pia tunachojifunza hapa, kifanya muwaza na ukipima kati ya mwanamke na mwanamume katika nyanja za kiusafi, mwanamke anatakiwa awe safi sana, kwa sababu ana mambo mengi sana kuliko mwanamume. Kwa utakuta Qur'ani imemgusa sana mwanamke kwamba lahum fiha azwajun mutahhara, lahum fiha azwajun mutahhara, kwa sababu mwanamke ni starehe na pumziko la mwanamume. Kwa hiyo kwa kuchungwa hilo, ndio maana utakuta wanawake hawatajwi kwamba na wanawake watapata wanamume waliokuwa tahara. So mwanamume hana mambo mengi, hana haidhi, mambo ya watoto, sijui hivi na hivi, kuna vitu vingi ambavyo vipo mbali na huyu mwanamume. Wallahu a'lam. Naam. Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Kuna aya, kuna hadithi inasema kwamba siku ya Kiyama kuna watu wataingizwa motoni wakiwa minyororo, lakini pia kuna hadithi nyingine inasema kuna watu pia wataingizwa peponi wakiwa wanavutwa kwa minyororo. Sasa hadithi ya pili hiyo
Kuna watu watakuwa wanaingizwa peponi na nyororo.
wanavutwa na minyororo.
Kwa kweli adhabu, kuvutwa na nyororo ni adhabu, sawa. Kuingizwa peponi na nyororo ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu itakuwa ni adhabu hiyo, sawa. Kwa hakika sijapatapo kuona hadithi kama hiyo. Tuna aya tu ambazo zinazoonesha kwamba watu wa motoni kweli watafungwa manyororo. Thumma fi silsilatin dhar'uha sab'una dhira'an faslukuhu innahu kana la yu'minu billahi al'azim wala yahuddu ala ta'amil miskin falaysa lahu al-yawma hahuna hamim wala ta'amun illa min ghislin. Hii minyororo Qur'ani imemuelezea mtu wa motoni katika ile kumuonesha kwamba mtu asiyekuwa na thamani basi ataingizwa akiwa anavutwa na malaika kutiwa ndani ya moto, lakini sio watu wa peponi. Sawa.
Watu wa peponi wataingizwa ndani ya pepo wakiwa na heshima zilizokamilika. Udkhuluha bisalamin aminin, udkhuluha bisalamin aminin, ingieni pepo kwa amani na usalama. Sasa tuna nyororo Sheikh, kuna amani hapo? Sababu ukimkuta mtu anavutwa na nyororo, maana huyo mvutaji kakasirika. Kwa hiyo hayo maelezo ima yatakuwa umeyaelewa vibaya au pengine, lakini watu wa peponi hawataingia na nyororo. Watu wa peponi watatakiwa waingie peponi kwa amani, sawa eh? Kwa sababu watapata heshima na hadhi kubwa. Innal ladhina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Watu ambao hawatatamani hata kutoka peponi wataingizwa vipi na nyororo? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sawa eh? Allahu a'lam. Naam.
Kufahamu maswali mawili kwa pamoja.
Naam.
Nimesema kuwa hawatakuwa na watoto wanawake ambao watakuwa peponi, si ndio?
Ndio.
Lakini endapo kitapotokezea kiama wakati watu kwa wajawazito, je, wale watoto watakuwa gani? Jambo la kwanza, sitaweza kujifungua kuelezea kama kujifungua kuna mtisiko vipi nakuwa.
Naam.
Na la pili, je, kuna udhibiti kusema labda kwa kipindi hiki cha sasa hivi watoto ambao wanakufa wakiwa bado wadogo sana, ambao labda wazazi wamenyonyesha na nini, je, kuna shufaa yoyote ya kuwaombea wazazi wako siku ya Kiyama?
Wanasema swali lako la kwanza, peponi hakuna kuzaa. Wapi? Peponi hakuna nini? Sasa kishindo cha kiyama, wenye mimba watajifungua mimba zao, itakuwa peponi au nje ya pepo? Ehe. Sawa bana. Yauma tarawunaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakinna adhab Allahi shadid. Wenye mimba watajifungua kwa kishindo cha kiyama kabla hawajaingia peponi wala hawajahesabiwa. Maudhui yetu hapa wa azwajum mutahhara, ndani ya pepo, sawa, walahum fiha azwajun mutahhara. Hayo ni masala ya peponi. Kule peponi hakuna kuzaa. Peponi kule kuna vijana Mwenyezi Mungu ameshawaandaa ambao wao kazi yao watakuwa wanazunguka peponi kutoa huduma. Wayatufu alaihim wildanun mukhalladun idha raaitahum hasibtahum lu'lu'an manthura, yani namna ya ule wingi wao kama vile lulu iliyomwagwa. Huna muda wa kusubiri maji ya kunao kwamba kuna mtoto anamtumikia mtu mwingine. Lu'lu'an manthura, wewe kabla hujataka maji ya kunao yashaletwa. Ni watoto waliokuwa na spidi kali kutoa huduma peponi. Sawa bwana. Kwa hiyo hawa watakaojifungua wenye ujauzito kwenye kishindo cha kiyama, maana yake ni nje ya pepo, lakini peponi kuzaa hakuna. Sababu tena akizaa anyonyeshe. Huyu mwanamume wakati amekaa anasubiria kwanza anyonye. Kunyonya tena mtoto atoe maziwa ya mwagike, uchafu huo. Sawa bwana. Na peponi hakuandaliwa kwa ajili ya mambo hayo. Na ndio maana wakasema peponi hakuna kujisaidia. Mtu mmoja katika Mayahudi alipinga, nyinyi Waislamu mnasema Qur'ani inasema eti peponi watu watakuwa wanakula na kunywa tu, kujisaidia hakuna. Sasa hiki chakula kitakachokuwa kinaliwa kitakuwa kinaenda wapi? Yahudi aliuliza swali hili akajibiwa na swali, akaambiwa hivi, kila chakula kinacholiwa hapa ulimwenguni, tunapokula vyakula hivi vyote vinakuwa ni najisi? Vyote vinakuwa ni uchafu? Jibu hapana. Vingine sehemu ya vyakula vinakwenda kukuza mwili. Tunatakiwa, tunashauriwa tule mboga mboga za majani, tunashauriwa tule matunda. Hivi vinakwenda kukuza mwili, alafu kuna makapi makapi yanabakia, ndiyo uchafu.
Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kugawa nusu ya chakula kibaki katika mwili wa mwanadamu na chakula kingine kiwe uchafu, kama Mungu ameweza hivi hapa duniani, kama anaamua huko peponi kufanya chakula chote kijenge mwili, anashindwa nini? Ashindwi. Kwa hiyo swali likafa hapo hapo. Sawa bwana? Kwa sababu hata ukila wali leo kinachotoka pale sio wali tena. Sawa bwana? Na hakitoki chakula chote ulichokula, kwa sababu sehemu ya chakula kinakwenda kutengeneza na kuimarisha mwili wako. Ikiwa Allah ameweza kufanya hivyo, anashindwaje peponi chakula chote kukifanya ndi cha kuimarisha mwili? Lakini swali la pili uliulizaje bwana?
Naweza kuwa hapa duniani kwa
Wale watoto wadogo wadogo wazazi wao wamekufa, hawa watoto siku ya Kiyama watawaombea wazazi wao? Ndio hivyo?
yaani wale ambao watoto wadogo waliofariki, wachanga kabisa tuseme, waliofariki, je, wakishafika siku mama zao watawaombea kwa sababu?
Naam, ndio. Wanasema baadhi ya ulama kwamba watoto wale wadogo wadogo waliofariki, hasa kuna sura mbili. Kuna mama mjamzito kafa kwa ajili ya uzazi, wanasema yule mtoto kama siku ya Kiyama atapewa nafasi ya kumwombea dua huyu mama yake, lakini huyu mama mwenyewe pia naye asiwe alikuwa mushriki, alikuwa kafira, alikuwa Muislamu, atapewa shafaa, atapewa nafasi. Katika jumla ya watakaowaombea watu siku ya Kiyama ni hawa watoto wadogo waliofariki kabla ya kubaligh, watapata nafasi ya kuwaombea shafaa wazazi wao ili wasiadhibiwe. Lakini pia kuna swali, mtoto kafa mdogo, siku ya Kiyama anaenda wapi? Peponi, motoni? Wanasema kwamba inategemea, kama Mwenyezi Mungu alimwandikia kwenda motoni, ataenda motoni; kama aliandikiwa peponi, atakwenda peponi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwadhibu mtu na kumuingiza mtu katika rehema zake ni kwa khiari yake, akimuingiza mtu katika adhabu kwa uadilifu wake, na akimuingiza mtu katika pepo yake ni kwa rehema zake, si kwa amali za mtu alizozifanya. Sawa sawa, wewe nyumbani una kuku wako, kaja mgeni, una kuku wa 10 pale, 15 kuku zako majogoo, kaja mgeni ukaamua kumchukua jogoo mmoja kuchinja, atakataa? Wewe ndio unayemiliki wale jogoo, kwa hiyo unamteua unayemtaka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema siku ya Kiyama atakayemuingiza peponi kwa rehema zake, na atakayemuingiza katika adhabu ni kwa uadilifu wake. Mwenyezi Mungu haulizwi kile atachokifanya. Lakini baadhi ya ulama wanasema tunatarajia kiasi kikubwa watoto wote waliokufa kabla ya kuwa na dhambi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaingiza katika pepo, kwa sababu hakuna jarima walilolifanya. Kwa hiyo nafasi ya kuwaombea wazazi wao wale waliofariki wakiwa wachanga wachanga, watoto wadogo hawajafikia baligh, siku ya Kiyama watapewa nafasi hiyo ya kuwaombea wazazi wao. Wallahu a'lam. Inshallah tusimame hapa. Naam Sheikh. Wa alaykum salam.
Swali nauliza sasa, hawa wakina mama ambao watajifungua siku hiyo kwa shilingi za Kiislamu, mimba hizo watakuwa wanatoka nazo huku au zitatoka nazo?
Kiyama kinakuja ghafla. Kiyama kikija duniani kinawakuta watu wapo sawa, na kitawakuta watu wapo katika maisha yao ya kawaida. Kitamkuta mwingine na ujauzito, mwingine yupo sokoni, mwingine na mambo yake sawa. Sasa kishindo cha kiyama hicho, mimba hazitopatikana kiyama, mimba zitapatikana hapa hapa. Watallahu kullu dhati hamlin hamlaha, ni hizo mimba ambazo mtu alikaolewa akapata ujauzito, kiyama kimemkutia katika hali hiyo, atajifungua bila ya kufika miezi yake. Na hii yote ni kutaka kusema uzito wa hiyo siku ya kiyama. Na hilo msilishangae, yalipotokea yale mabomu ya Mbagala, kuna watu walizimia kwa zile kelele za mabomu. Wale waliokuwa maeneo ya Mbagala Sabasaba, Kipati mpaka Mbagala Kizuiani, wanasema kuna watu wengine Walilala barabarani, walidondoka barabarani kwa sababu ya kelele, sio kama bomu limempata, ule mlio na sauti ya ile bomu. Sasa kishindo kikiwa kikubwa, hata kama mfuko wa uzazi una uwezo wa kudhibiti, basi kuna uwezekano mkubwa wa mtoto huyo akatoka. Kwa hiyo mimba hizo ni hizi ambazo zitakazowakuta watu wapo katika maisha yao na harakati zao. Ikija kiyama kitatukuta katika hali kama hiyo. Wallahu a'lam. Naam, Sheikh Salamu mwisho.
Hapa kwenye alladhina kafaru biayatina, hawa ni Mayahudi tu au hadi sisi Waislamu tunaweza tukaingia baadhi yetu?
Wanasema alladhina inaitwa ismul mausul, na hiyo yenyewe wanaiita ni kapu linalozoa kila kitu, kila mwenye sifa ya kuipinga Qur'ani, sawa sawa awe Muislamu bandia au ni Yahudi au ni Mnasara, anaingia hapo. Naelewa vizuri bwana? Kwa sababu innal ladhina kafaru biayatina, hakika wale wote waliozikufuru aya zetu, wale wote. Sawa sawa huyo mtu alikuwa Muislamu akaritadi, akaamua kutoka katika Uislamu, anaingia hapo. Akasema Qur'ani si chochote si lolote, anaingia hapo. Tena akasema hivyo mukhtaran, kwa khiari. Akasema hivyo ana akili timamu. Atasameheka yule ambaye yupo ndani ya usingizi akaitukana Qur'ani, huyo hahukumiwi, kwa sababu kwa aliyelala kalamu inanyanyuliwa, rufi'atil qalam anin naib. Mtu aliyelala hata akitukana hapati dhambi, sababu anachokisema akijui. Lakini mtu ana akili timamu akaamua kuritadi, akatoka katika Uislamu, akaikufuru na kuipinga Qur'an, huyo ni sawa sawa na Mayahudi, sawa sawa na Manasara. Anaingia katika aya hiyo kwamba yeye ameikanusha Qur'an. Sawa bwana? Allahu a'lam. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر، رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلا أتقياء علما، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا وأصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء، بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. الحمد لله رب العالمين.